Fahamu kuhusu Wamasai. Wamasai ni miongoni mwa makabila maarufu Afrika Mashariki la watu wanaopatikana Kenya na Tanzania. Mwandalizi wa makala hii ni Salum Alute. Kutokana na mila na desturi zao kuwa tofauti na makabila mengi, wao wakipendelea kuishi karibu na mbuga na mapori ya asili ambao husaidia katika malisho ya mifugo yao. Idadi ya Wamasai wa Kenya ilihesabiwa kuwa ni 11,089,522 katika sensa ya mwaka 2019. Kwa ujumla, makadirio ya Wamasai katika nchi zote mbili huenda ikawa ni vigumu kuyathibitisha kwa sababu ya umbali wa maeneo ya vijiji vyao na asili yao ya uhamiaji. Kabila la Wamasai linajulikana zaidi kwa ufugaji hasa wa ng'ombe, na hali hii hupelekea kuhamahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa kutafuta malisho ya mifugo yao. Ikumbukwe kwamba kipindi cha ujana ndio kipindi pekee cha vijana wa Kimasai. Utajiri hupimwa na hali nzuri ya kimaisha kwa kuwa na ng'ombe wengi ndio utajiri pekee walionao, na wanajivunia na wanaaminia kwamba ng'ombe wote duniani ni wa kwao. Jamii ya Kimasai ina utaratibu wake wa tohara tofauti na jamii zingine. Tohara kwa Wamasai hujulikana kama Imota, ambapo hufanywa vijana ambao hujulikana kama Morani. Vijana kuanzia miaka 12 hadi 25 ambao wamebalegh na si wa kizazi kilichopita. Tohara kwa Wamasai vijana hufanyiwa bila kuwapo na dawa ya kugandisha misuli, hufanyiwa na wazee ambao hutumia kisu chenye ncha kali katika operesheni ya tohara. Baada ya bandeji na pamba, hutumia kigozi cha ng'ombe kufunika jeraha hilo. Kijana wa Kimasai ni lazima avumilie operation akiwa kimya ili kuonesha ukakamavu na ujasiri kama mvulana, na maneno yote ya mshangao yanayoweza kusababisha makosa katika operesheni hiyo nyeti. Katika kipindi hicho chote kijana anachokuwa na jeraha karibu miezi 3 hadi 4, kijana atakuwa katika nguo nyeusi. Katika kipindi hicho jeraha linaweza kusababisha uchungu na pia muda mwingine kushindwa kwenda hata haja ndogo, na muda mwingine haiwezekani. Hii yote ni kuhakikisha vijana wa Kimasai wanakuwa tofauti na vijana wengine na kuwaweka katika hali ya ukakamavu na ujasiri. Wanawake walioolewa wanapokuwa wajawazito hawaruhusiwi kufanya kazi nzito kama kukamua ng'ombe na kuokota kuni. Mahusiano ya ngono pia hayaruhusiwi. Wamasai wamekuwa watu wa karibu sana kwenye jamii zao, ila hukumbana na matatizo yanayowakabili na kuwa na malumbano kati yao na wafugaji. Hii imekuwa ikileta madhara hususan kwenye jamii wanazoishi mchanganyiko na watu wengine. Kunyoa nywele ni kawaida katika sherehe za kubale, kuwakilisha mawazo mapya kutoka sura moja hadi nyingine. Wapiganaji tu wanaruhusiwa kuwa na nywele ndefu ambazo huzifuma katika nyuzi ndogo ndogo. Miaka hivi karibuni Wamasai wameacha maisha yao ya kuhamahama na sasa wamekuwa katika sehemu moja na kujiingiza katika biashara, masuala ya kielimu na wengine kujikita katika uongozi wa serikali. Msimulizi wako ni Shinuna Muhammad, na pia usisahau kusubscribe channel yetu Alute Online Media, like na kucomment.